Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Service me E is a me E E 24 matter E is automatically exactly. What I be doing for your love? She mean I go me the boom boom what a love. You mind the cruising it be Snapchat E Snapchat E.
Yes, bwana mambo vipi mtazamaji wa Kasako Media? Anaitwa Ruge wa Bongo. Bwana inakuwaje Ruge?
Ah, safi kwema.
Kama kawa.
Kama kawa.
Unyama ni mwingi.
Nyama ni mwingi.
Tuambie mwaka gani ulijua kwamba unafanana na Ruge wa Nigeria?
Ah, mimi sio kwamba mimi ni kwa ukirudisha miaka 2 nyuma. Mimi ndio nilikuwa naona kama na flow, yani nilikuwa na flow kama mtindo kama wa Ruge. Ila ni sio kwamba mimi nikaamua kujiweka kama Ruge, no. Of course mimi nikaona kwa kuwa jicho langu moja ina shida, kwa hiyo nikaamua kuweka eye patch.
Bwana noma sana. Kwa majina unaitwa nani?
Yeah?
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Dickson Norbert Kutoka Kigoma.
Kutoka wapi? Kigoma. Da, Kigoma mpaka Dar es Salaam.
Yeah.
Safari ilikuwaje mpaka unafika Dar?
Ah, bwana safari ilikuwa ndefu sana.
Maana nasikia Kigoma mbali.
Mbali sana kutoka Kigoma kwenda Kigoma mpaka kutoka huku Dar mpaka Kigoma nauli shilingi 90,000, mbali sana. Mbali sana. Gari inachukua karibia siku 2.
Na ulipofika Dar es Salaam ulikuwa unafanya shughuli gani na ulikuwa unalala kwa nani?
Mimi nimefika Dar es Salaam nimehangaika tu, mimi sijalala kwa mtu yoyote. Nilikuwa nahangaika kutoa support ya muziki, naulizia mpaka ndio kufika kwa Issa Tambuu. Ila sio kwamba mimi nimeshatoboa, bado najitafuta, yani kwa sasa bado natafuta pia chance ya mafanikio. Yeah.
Okay, na Issa Tambuu karibu wenu mlikuwaje au alikutafuta au ulimtafuta?
Hapana, yaani mimi nilikuja tu hapa ofisini kumfuata Doto Magari, baada ya kukutana kumfuata Doto Magari ndio Issa akanichukua video ile ya kwanza ile aliponichukua ile video. Sasa mimi ndo nikazungumza naye kifupi ndo akanipokea.
Sawa. Na ngoma gani ambayo ulikuwa unaikubali kwa msanii Ruge kiasi kwamba mpaka wewe ukasema da, mbona mimi naweza nikaflow kama Ruge hivi?
Ano, Ruge ni msanii mkubwa ana nyimbo nyingi nzuri of course. Hata mimi pia naweza nikaimba nyimbo, mtu mmoja akasema mbaya, nyingine nzuri. Nyimbo zote ni nzuri ila ni kutokana na jinsi umepokea vipi. Ila kifupi ana nyimbo mbaya, zote ni nyimbo nzuri.
Okay, noma sana.
Yeah.
Na nikikwambia utoe mistari miwili mitatu kwenye ngoma ya Ruge unaweza kutoa?
Yeah, fresh naweza nikatoa.
Mtondoke kwanza, eh?
Service me E is a me E E 24 matter E is automatically exactly. What I be doing for your love? She mean I go me the boom boom what a love. You mind the cruising it be Snapchat E Snapchat E.
Bwana noma sana. Ulivyoingia kwa Issa mpaka sasa hivi umerekodi ngoma ngapi au bado ndo hujarekodi?
Yeah. Ah, nilivyoingia kwa Issa mpaka sasa hivi na nyimbo tatu.
Una nyimbo tatu.
Kuna nyimbo mpya nimetoa inaitwa Omba Sana. Sema upande mwingine nimechange jina, siku hizi sijiiti Dogo Ruge, najiita Laga Boy.
Laga Boy. Kwa nini Laga Boy?
Kwa sababu nimeacha kujiita Dogo Ruge kwa sababu gani? Itakuwaje vipi baadaye nikija kukua hilo jina litakuwa alitonifiti. Kwa hiyo mama ni change jina mapema, kwa hiyo najiita Laga Boy ili kusudi hata kwa baadaye nitakapokuwa hilo jina litakuwa linaendana na mimi. Ila kujiita Dogo baadaye vipi itakuwaje ukikua? Ndio maana nimeamua kuchange, nimejiita Laga Boy.
Laga Boy.
Yeah, sema kuna ngoma nimeachia inaitwa Omba Sana, wa support.
Unajua Okay.
Yeah.
Kumbe kuna ngoma tayari ushaiachia.
Nimeachia ngoma.
Bwana noma sana. Na support unapata sana kutoka kwa watu gani ambao wanakusupport kwenye kazi yako ya muziki?
Ah, support kifupi napata baadhi ya watu wananisupport. Ila bado nahitaji support zao.
Ukija kumwangalia kwa mfano Issa Tambuu, unaona kabisa anaweza akakufikisha kwenye nchi ya ahadi kwenye upande wako wa muziki?
Ah, sasa Tambuu si balaa kabisa. Yule akiamua kunipusha na kupush. Akiamua kukupusha na kupush. Yaani mtu yote ambaye mwenye hela, yaani hata mimi mwenyewe kama ningekuwa na hela, nisingehitaji, ningejipush mwenyewe. Kwa mtu yote mwenye hela anaweza kukupush pia, maana muziki ni hela. Kwa kuhusu kunipusha naweza vizuri.
Okay. Na toka ulipofika kwake, labda ushaipiga piga show, labda ashakuandalia show?
Ah, hapana, bado sijawahi kupiga show yoyote mimi. Bado sijawahi.
Bado. Bwana noma sana. Na mimi nataka nijue kwamba wenzako wanalalamika kwamba Doto Magari hawapi support, yani Doto Magari haujui muziki, kwa hiyo hivyo.
Noma sana.
Sasa sijajua upande wako wewe kitu gani kinachokupa nguvu na motisha kwamba Issa Tambuu anaweza akakusupport kwenye kazi yako ya muziki.
Ah, kwanza hao ambao wanasema Doto hapi support au Issa wamemfuata vibaya. Mtu ukimfuata kinyenyekevu Kama anavyosema, anapokuja ndio anapopokelewa. Ndio kiutaratibu, zungumza naye. Ukiona amekupinga, wewe usijue hiyo siku labda yuko vibaya. So cha kufanya nenda hata kesho, zidi kumsumbua sumbua. Mwisho wa siku ataona una kitu. Maana kuna siku mtu anakuta amekaa vibaya ukamfuata akakuacha akaachana na wewe. Kwa hiyo ukasema akupe support, no. Inabidi tu mfuate fuate hivi hivi hivi, one day mambo yanakuwa sawa.
Na kitaa gani ambacho wewe unaona kabisa kabisa mashabiki wanakusupport sana?
Ah, bado sijajua kitaa gani. Bado.
Kwa kwenu Kigoma?
Ah, Kigoma wananisupport.
Dar es Salaam?
Wote pia wananisupport kwa ujumla. Ila sijajua ni sehemu gani ambapo wananisupport sana. Sijajua.
Ukiangalia kwa mfano ukiposti kitu chochote kwenye Instagram, comment gani ambazo wewe huwa zinakukata kinoma, zinakuboa?
Dogo nenda kalime.
Eh?
Hiyo comment nenda kalime, inanibwaga sana.
Kwa nini inakuboa nenda kalime?
Inaniboa sana. Yaani mtu kama hauna cha kucomment ni bora tusicomment chochote. Unajua inabidi tutiane moyo. So mtu anapofanya jambo lake, msupport. Yani kama mtu anapokuja anauza bidhaa, watembeza viatu wale. Anakuja na viatu nakwambia, "Oa mwanangu, kiatu hichi kikali hichi, vipi kimekutosha?" Unamwambia leo sina hela au kikawaida tu. So namjibu mambo ambayo hayaeleweki. Kikawaida tu mtu anaondoka.
Wewe kama msanii, kwa hiyo comment kama hizo zinakukata kinoma.
Inanikata, ila shida nini? Upande mwingine zinanipa nguvu ili nizidi kuongoza juhudi, afu je nione watasemaje.
Okay. Na msanii gani ambaye wewe unamfuatiliaga sana, unatamani kufika kama level aliyokuwa nayo yeye?
Ah, mimi na wasanii wengi nawafuatilia sana. Wote wakubwa wote mimi nawafuatilia. Yaani ukishakuwa mtu mkubwa lazima utafuatiliwa. Kwa mimi wasanii wote wakubwa mimi nawafuatilia. Jinsi wanavyofanya kazi, mienendo, yote nafuatilia.
Ah. Bwana, noma sana.
Noma sana.
Poa, pamoja sana.
Pamoja sana.